Hello rafiki, ni moja kati ya muda mzuri kabisa umewahi kutune in. Tumemaliza part 1, leo tuko part 2 ya mwendelezo wa somo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza, usiache kumwalika rafiki yako. Karibu darasani. Amen.
Kwa sababu by preaching the gospel, nakuambia miaka miwili ya mwanzo wakati nahubiri Injili kwa msisitizo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo, itosha mimi nikonde sana. Lakini nilijifunza mapema ya kwamba hiki kitu kinaweza kikaniletea mateso. So I learned the biggest part of my prayer was not speaking word, it was rejoicing. Unajua rejoicing? I dance off. Nimetoka kutukana sasa, thank you Jesus, hallelujah. Yeah. Unasikia? Na uko peke yako. That can only be a response ambayo isingeniletea depression. Because I lost many close friends. Close friends. By sijatukana nao. Nimeacha tu kumsisitiza kwamba you can have a vision, you can be a great man. Nikaanza tu kufundisha the greatness of my Lord, how he died, how he rose from the dead for my justification, for forgiveness of sin. Akaniambia unahubiri injili nyepesi. Nikamwambia nenda kahubiri kanisani kwenu kama ni nyepesi. Naomba nikwambie hivi, the reason watumishi wengi leo hawapati persecution ni kwa sababu hawahubiri mambo waliohubiriwa kwenye Matendo ya Mitume. Nani atakupiga mawe kwa kuja na somo linaloitwa namna ya kufanikiwa kiuchumi kibiblia? Hata wewe huwezi kumpiga mawe. Utampigaje mawe mtu aina hiyo? Urafiki, uchumba hadi ndoa, nani atakupiga hapo? Jiwe la kazi gani? Eh? Namna ya kujikomboa kwenye laana za ukoo, nani atakupiga hapo? Lakini ngoja niulize, hizo title umewahi kusikia Paulo akihubiri? Petro, Yohana, si tumetoa wapi? Tumeiga tu somewhere, tukaja tuka back it with scripture. Nenda kaangalia kilichofanya wapigwe. Alikufa, akafufuka, sisi ni mashahidi wake. Alikufa, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, ili mpate kuhesabiwa haki. Zina nini nani? Hayo maneno usifikiri ni mepesi. That's where you trigger the devil. Una watu mtu anasema mimi haya mambo kwa sitaki sisikii kabisa, sitaki kusikia sikia mambo. Wanataka kusikia nini? Unajua maisha yana mambo mengi sana. Maisha yana mambo mengi sana. Na watu wengi wanafikiri they will grow kwa kuwaambia shida zao na mambo yanayowazunguka. I'm telling you, even today, hata kama watu waelewi, the medicine they need for life is Christ. Bila kujali race yako, culture yako, age yako, it's the same medicine. Mungu anajua hiyo inaweza ika cross boundaries, ika cross status, ika cross colors, whatever. Sawa? But that's the only gospel the devil is war at. Why are you talking about Christ? Ndio maana hata wanamuziki siku hizi wanapata shida. Wanaambiwa kabisa, hey, unajua Bwana, sema hata Mungu, lakini kujaza Yesu Yesu kwenye nyimbo. Unaelewa eh? Wanafikiri watu wanasainishwa mikataba, wanahakikisha ondoa neno Yesu ndani. Ondoa. Sio tu Yesu, Yesu Kristo. Linakwaza. Kwa mtu bora apige inspiration. Unaweza ukatoka, unaweza ukakua, unaweza ukaongezeka, unaweza ukafika mbali. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Even the devil will be clapping at that song. Shika sana, shika sana ulicho nacho. Shika. Yeah. Inspiration. Ulikuwa hapa umefika hapa utafika juu. Ulikuwa hapa umefika hapa utafika juu sana. Ngoja nikwambie how to disturb the devil. Yesu alikufa akafufuka, mimi niwe huru. That. Hey. That. Hiyo. Hiyo inatetemesha ngome za adui. Umesikia maneno matatu tu? Yesu alikufa moja, akafufuka mbili, ili niwe huru. Kwa kufa na kufufuka kwake nimepokea msamaha wa dhambi, nimetakaswa, nimeoshwa, mimi ni mwana wa Mungu. Unasikia maneno? They are not popular among many of our preachings. But those words has eternal Impact. Impact. Ndio maana watumishi wengi wameamua kubaki nini? Inspirational preachers. Talk about destiny. You can achieve your destiny. Your destiny, destiny. Imagine Paulo aende Athens, Greek. Aende kusema you can reach your destiny. You can become popular. You can be the top here. Nani akupige mawe? Kila mtu anataka hiyo. Lakini you come and talk about the man called Christ, who was actually God in the flesh, who came and died for our sins and rose in the third day so that we can be justified, so that we can become complete in God, so that we can be new creation, so that we can... Sijui kama unaelewa eh? That area. There is a pastor who loved me so much. Lakini nilipohubiri kanisani kwake, mwisho wa kuhubiri kwenye jukwaa lake, sasa siku hizi unahubiri sasa vitu vyepesi vyepesi. Anambia sasa sihubiri kama nyepesi. Ndio maana mahubiri ya kufa na kufufuka kwake ni ya Pasaka na yanachomekewa kama nini? Clip. Ikiisha tu chukua hiyo clip weka pembeni. Turudi kwenye nini? Square one. Swali lako?
Hata ilikuwa swali lilikuwa ni kwamba naona it's very important kuvunja the thought ya kwamba blessing ni Mungu kukupa vitu vile unavyovitaka.
Yeah. Yeah.
Maana mimi that's how I picture blessings. Yani hata ulivyokuwa unasema hapo kwamba blessing ni hii, yani kwamba hey, blessing inaweza kaja in a bad way, blessing inaweza kuja in a this way and that way.
Heri Yeah.
Mimi kichwani kwangu nafikiria kwamba well, blessings is God giving you things.
Yeah.
Blessings is God giving you like the job you've been wanting.
Yeah.
Blessings is God giving you clear skin.
Actually, kufukuzwa kazini kwako kwa ajili ya jina la Yesu ni baraka.
Hapo sasa.
Hapo sasa. Hapo. Actually, kuna mtu anaweza akafukuzwa kazini kwa ajili ya jina la Yesu, akaenda akakemea mapepo, akasema, inawezekana kuna wachawi wananishughulikia.
Nikasema it's very important.
You know, you always think as that way. Kwa actually umeona mpaka hapa nimesearch neno blessed. I did not say any other thing. You can search in your Bible from Matthew to Revelation. Umeona hiyo? Bless. Okay. So blessing can be whatever happens to you because of Christ, positive or negative, is a blessing. Si ndio? Si ndio eh? Is a blessing. Ndio maana ziko nyingi tu. Unaweza ukaenda ukago and fanya homework yako, search the word blessed kwenye nini? Kwenye New Testament utakuta nyingi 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 nyingi. In fact Yesu aliwaita wamebarikiwa wale wanaosikia neno lake. Limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Anasema wamebarikiwa wanaosikia neno la Mungu. So even kulisikia neno la Mungu, ndio maana nikasema, ndio maana watu wengi hawaelewi. Ni rare sana kumwambia mtu be blessed. Kama umegundua, I always tell people, believers, you are blessed. That's their status in Christ. Si ndio eh? Sawa. Yeah, kwa hiyo it is neno blessed nimeona limetajwa kwenye Agano Jipya mara 85 kwenye King James Version yangu. In fact kuna ngoja tuangalie kwenye Peter, na tunamalizia hapa. Ngoja nikusomee hivi. Kwa mfano First Peter 4. First Peter 4. Peter anaandika kwenye mazingira ambayo church is in persecution. Alafu anachowaambia anasemaje? Peter 4:12, tuanze 12. Alafu angalia condition ambapo anaambia watu you are blessed. Unaweza ukasema huu mstari umekuwaje hapo? Anasemaje kwenye 12? Beloved, think not strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. Kiswahili anasemaje? Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba. Huu msiba maana yake ni mateso eh? Ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. So it's not a strange thing. Persecution is not a strange thing. Yesu ashasema huku mwanzoni. Alafu asemaje? If you be reproached. Unajua reproaching people is bad thing, eh? For the name, pay attention to that, the name of Christ, happy are ye. Basically ni blessed are ye. Si ndio eh? For the spirit of glory and of God rest upon you. So actually people can hate you because you have the spirit of God. It cannot be easy for a people possessed by a demon Enjoy a people indwelt by the Spirit of God. Asema on their part he is evil spoken of, but on your part he is glorified. Kwa hiyo sema Kiswahili, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu. Si ndio eh? Kwa kuwa Roho utukufu anawakalia. Akasemaje? Angalia Kiingereza, angalia 15 anasemaje? Lakini maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji. So kwa hiyo it's not a blessing kama unateswa kwa sababu ya bad behavior. Kumeiba au mwivi au mtenda mabaya au busybody. Unajua busybody, pere, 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 mambo ya watu. Ukaanza kupata mateso. That's not a blessing. Sababu unachofanya ni evil. Si ndio eh? Si ndio? Ngoja nisome Kiingereza. Asemaje? But none of you suffer as a murderer or as a thief or as an evildoer or as a busybody in other men's matters. Umeelewa maana ya busybody tena? Busybody in other men's matter. Hivi unajua maana ya busybody in other men's matter? Busybody ni neno moja hilo, busybody. Ni busybody hiyo hiyo moja wapo. Itakuwa moja wapo kati ya busybody na busybody. Umeelewa maana yake? Yaani huyu ni mtu ambaye kaza, umeona maana kitenge alichokivaa. Yaani hiyo atakuwa amehongwa. Umeelewa sasa? Nimewapa mfano eh. Mbona nywele alivyovaa Eva? Hizo nywele. Ametoa wapi hela? I'm doing busybody there. Na mambo yangu sihangaiki nao, nahangaika na mambo ya watu wengine. Actually Wakristo wengi wanapenda hizo tabia. Sawa eh? Okay. Nikianza kumaindika kwa sababu ya hiyo tabia, hiyo ni nini? I'm doing evil. Sawa? That's not a blessing. Umeelewa eh? Kwa ametofautisha the blessing and evil. So the same action ambayo natendewa inaweza ikawa blessing or not. Nikipigwa kwa sababu nimetukana, that's not a blessing. Nikipigwa kwa sababu nimemhubiri Kristo, that's a blessing. Umeelewa tofauti eh? It's for Christ's sake. So when a negative happen, just because you were doing something for Christ, that's a blessing. Tuko pamoja mpaka hapo?
So ukiwa like kitu kizuri kikitokea ukiwa haufanyi, ikiwa if it's not a product of you doing something for Christ, then that's not a blessing. That's just
That's why nilisema mwanzoni, a believer should intentionally live for Christ. Si ndio eh? Intentionally live for Christ.
okay. So kama mimi namsaidia labda Desiree kulipa labda hela ya parking hapo.
And you are not doing for Christ's sake.
Yeah, I'm just doing it for to be kind.
What is that? What is that?
I don't know, I'm just being kind.
Being kind is Christ-like. How can not as that can that be devilish?
Okay, sawa.
Kwa sababu even when you forgive, and let me tell you something, even there are people who do good but not for Christ's sake. If you are doing so that will do, he will repay you back. That's not Christ-like. That's investment. That's not love. Ni kama michango ya harusi mingi. Michango mingi ya harusi sio Christ-like. Yaani ni mtu anakupa ili akubane siku. Ukitaka kujua kama kijana kaka hapa unataka kuoa au dada unataka kuolewa, alafu siku hiyo hutaki michango, utagundua wazazi wako walikuwa wanawekeza, hawakuwahi kutoa michango kwa upendo. Yaani mimi nimetoa wa mama, mimi kwa nani nilifanya ni atakutajia mambo aliyofanya mpaka na hii pia ulifanya. Kwa sababu alikuwa anawekeza. Huo ulikuwa ni uwekezaji. Sawa eh? Ni kikoba ili arudishiwe siku moja. Yaani na wale wamama wanaovalishaga wengine, yaani vitu vya ajabu. Na actually ndio maana hivi vitu huwa vina kill relationship. Kwa mfano, imefika sehemu unaolewa alafu mimi siku hiyo sina hela. Unajua ndio nishakupoteza eh? Yeah, kwa sababu maisha yanaweza yakatight. Alafu kesho nikawa nimetoboa, lakini wengi wamepoteza marafiki kwa sababu they did not do something during weddings. Na kwa sababu yeye alikufanyiaga ulivyotangulia. Unagundua it was not love at work. It was what? Investment. Ndio maana Paulo alisemaje? Naweza nikatoa mali zangu zote niwape maskini na bado nisiwe na upendo. So the motive can be Christ-like On not Christ-like. Niliwahi kuwapa mfano sijui kwenye hili darasa ya mtu ambaye alikuwa mgonjwa, afu wakati anaumwa nikaanza kufundisha haki kwa imani na nikataka kumwombea, akasema lakini haiwezekani hata Mungu akaangalia sadaka zangu nilipokuwa nawapa watoto yatima. Kwa lugha rahisi anasema hivi, Mungu angalia account, mimi nimetupia sana kule. Kwa Mungu anataka kuponya kwa sababu it's the compassion and mercy of God to heal people. Lakini yeye he doesn't want to respond that. Kumbuka hela yangu. Na ndio maana watu wanaofikiri wanaweza wakajitahidi kwenda mbinguni, wanataka siku ile watutishie. Unajua nimeingia hapa kwa namna gani? Ah, mwanangu mimi nitoa sana ile. Ana brag. I tried, I tried, I was good. Mambo la ajabu sana, kama sio mambo ya ajabu. Umeelewa eh? So not everyone doing a good thing is going like Christ. No, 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 no. No, no. Sawa? Eh? Ndio maana watu wengi wakienda kutoa siku hizi wanaenda na kamera. Kwa sababu hiyo ni nini? CSR, Corporate Social Responsibility. Ni wanafanya alafu wanapost. Tukipata kidogo tunagawana nao. Weka hapo. Wana comment pale. Wow, yo, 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 yo. Makumbuka mfano wa kwa Paulo anasema naweza nikatoa mali zangu zote. Imagine, naweza nikatoa mali zangu zote niwape maskini, kama sina upendo ni bure. Kumbe sio kila penye kutoa pana upendo, lakini kila penye upendo pana kutoa, si ndio eh? Upendo wa kweli gives, but not every giving is out of the love of Christ, si ndio eh? Investment. Ukitaka kujua, angalia wanaosomeshaga mabinti, alafu binti anaenda chuoni kule anabadilika, anampata mtu mwingine, hata kama hawajawahi kuongea kuoana, mtu ana invest pale. Ikifika pale amekuta mtu wa type yake kabeba, wasikia mtu kajipiga risasi kule, nini? Yaani mimi nimekusaidia hivi unaniacha? Ah, sasa walikuwa wanafanya nini? Sema Mungu asante kwa sababu umenipa moyo wa kumsaidia yule binti na amepata mtu wa kuoa, mtu wa kumuoa, libarikiwe jina lako. Eti jamani, si maombi mazuri hapa eh? Libarikiwe jina lako. Baba, ninaomba na kupokea kwamba watakuwa na maisha mazuri, ndoa yao ikawa ya baraka. Huyo ni Mkristo. Lakini sasa Mkristo, maana sio Mkristo, anasemaje? Ikiwa nimetoa sehemu ya mali yangu, Mungu utashuhudia, moto utawawakia, wasilione jua la asubuhi. Hakika unaomba kichawi. You start to kill. You start to kill. All right. So when you see people giving, you can only know it's in Christ's love, but after knowing the attitude. But not every giving is of Christ. Kwa matendo yanaweza yakawa mema, lakini sio kwa namna ya Kristo. Motive is important. Hata kwenye kusamehe, wengi wanaosamehe siku hizi sio kwa upendo, ni kwa sababu mafundisho juu ya msamaha yako corrupted. Umeona? Yaani samehe, samehe, samehe ili usifanye nini? Usije ukapata ugonjwa, ukapata stroke. Sema mi. Hiyo ni nini? It's not love, it is selfish. I'm protecting myself. Biblia inasemaje? Tunasamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. I'm walking in love. Si ndio eh? Sio kama unaelewa eh? Kwa wengine wana yani samehe to secure your destiny. See, your destiny is always about me, not about Christ. Kwa fundisho kamili linasema hivi: kwa maana Kristo alinipenda akanionyesha upendo wake, ndio maana anaonyesha watu wengine. That love is a pure love. Christ is the center. Si ndio eh? Umeelewa eh? Kwa nini nasamehe? Kwa sababu Mungu katika Kristo naye alinisamehe. Hanihesabii makosa na mimi nisiwahesabie wengine makosa. So kile ninachokipokea katika Kristo ndio ninachokitoa. Lakini mtu akianza kusema adui zangu nimewasamehe bure, nisije nikazeeka. Ne. You are thinking of you yourself. So that forgiveness is not for them, it was self-service. Now inspirational speakers wanahubiri vizuri sana. Akasema when you forgive, it's for you. It's you. You are protecting your heart. That's not the message of Christ. It's not, we are not forgiving to protect our hearts. No. We are forgiving because Christ taught us how to forgive. He forgave the people who were killing him on the cross.
Baba, wasamehe hawajui walitendalo. Then another person learned from Christ, Stephen, wakati wanauawa alisemaje? Baba, usiwahesabie dhambi hii. That's how you forgive. You learn from your Lord. It's not about I forgive. Yeah, if you don't forgive, your destiny will. It's not about my destiny or it's about my Christ. What is your destiny? Unajua destiny wewe? Unaweza ukafa hapo ukafika pale ukagongwa na gari. Destiny kitu gani? Kila mtu anawaza destiny. Live in the presence. Achana ma destiny. Unawaza destination. Destination ndo kitu gani? Destiny, destiny, destiny. Unajua kama mtu akiishi perfect the presence, destiny will take care of itself. Hawa mjuagi hiyo. Nitafundisha siku moja. Tuachane na hiyo. So the issue was Christ. Is it? Kwa hiyo nilikuwa najibu hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawa positive but still not Christ-like. Sawa eh? So I will know that is Christ-like when I know why are you doing what you are doing. Sawa eh? Sawa? Yeah. Tulikuwa wapi? Swali. Kwa hiyo tumemalizana na swali. Hivyo alikuwa ametuuliza swali hapa la mambo yanayohusiana na nini tena ilikuwa inahusu? The consequences of our actions na motive behind our actions. Yeah. Na it was wonderful mathematics. Tunaweza kuendelea na kipengele cha leo eh? I wanted to touch kwenye kuhesabiwa haki. I wanted to touch on James 2, lakini nafikiria kuipeleka mbele ili ni cover some things on forgiveness of sins. Kwenye tangu wiki nafikiri mbili zimepita, tumekuwa tukijifunza what have you received in salvation. Nakumbuka eh? Tukasema cha kwanza, we have been justified and made righteous. Tumehesabiwa haki na tumefanyika haki au wenye haki katika Kristo. Sawa eh? So we dealt with that. Lakini kuna kitu ambacho nataka tushughulikie nacho baadaye, lakini nafikiri twende kwanza tupite eneo la msamaha ili tujenge msingi fulani, alafu we'll come back to James 2:24 inazungumza kitu gani. Tuko mpaka hapo eh? Kwa leo nataka tutumie muda fulani hivi tuangalie what you have received after being saved. Kitu ambacho kiko ndani yako chenye uhakika kisichoondoshwa ni msamaha wa dhambi. Haya mambo ambayo yametokana na his death and resurrection. Si ndio eh? Kwa hiyo a believer has forgiveness of sins. Andika hiyo. Mwamini anao msamaha wa Mungu, msamaha wa dhambi. So the moment you believe, you have what? Forgiveness of sins. What is that? When an angel appeared to Joseph kwenye Matthew 1:20-21, malaika alipomtokea Yusufu kwenye Mathayo 1:20 na 21, alisema maneno haya ya msingi sana. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika ya Bwana alitokea katika ndoto. This is supernatural. Malaika anamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Kwa hiyo mzee alikuwa anataka kumkimbia mke wake hapa. You know, when I teach about namna ya kulindana, you know, you can learn a lot of things from Joseph. Unajua Joseph, mke wake, mchumba wake ampata mimba. Hakwenda kuposti kwenye WhatsApp status. Wanawake siku hizi wamebadilika sana. Actually, Biblia inasema alifikiria kumwacha alafu kwa siri ili asije akamwaibisha. See the mentality. Kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. One of kazi mojawapo ambayo Biblia inafundisha juu ya upendo is not to expose someone else's weakness. Kuna ka joy, anasemaga ni natural human tendency. Wanafikiri ni furaha ninapoeleza failure ya mtu mwingine, lakini that's not the love of God teaches. Ndio maana kazi ya kwanza ya Mungu ni kutohesabu maovu. Zaburi ya 130 mstari wa 3 na 4 anasemaje? Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Actually, angalia Kama Mungu angekuwa anachuja na kupima kila mtu kama anastahili mbele zake, basically hakuna mtu ambaye angestahili, pamoja na mimi na wewe. Unajua hilo? Wangapi wangestahili mbele za Mungu kwa jitihada zao hapa? Nyosha mkono. So mimi nilivyo konki sana, Mungu angenikubali tu. Unajua swaga zangu tangu nikiwa mdogo mimi sikoseagi. Mawazo na matendo niko perfect. Unanisoma? Niko vizuri sana. Is there anybody who can do that here? No. Okay. Kwa hiyo ili awepo mtu anaitwa mtakatifu mbele za Mungu, mwenye haki, ni lazima Mungu amuhesabie haki pasipo matendo. So God covers their sin. Nakumbuka kwenye Warumi 4:6 hadi 8. Uheri ambao Daudi anazungumza asemaje? Heri waliosamehewa makosa yao, heri waliositiriwa dhambi zao. Sitiriwa dhambi zao. Their sins are covered. That's God is doing that. Heri wale ambao Bwana hawahesabii makosa. Hajasema hawajakosea, hawahesabii makosa. Na nikakwambia the only ground ambayo mwanadamu hahesabii makosa ni kuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu in Christ God covered us. Si ndio eh? So that when we say we are perfect before him is because in his choice, ndani ya Kristo hatuna hatia. Ndani ya Kristo. Ndio maana kwenye Waefeso anasemaje? Waefeso 1:3. Can somebody open Waefeso 1:3? Ephesians 1:3. Kuna kitu anakisema pale, then we reach somewhere. Ephesians 1:3. Anasemaje?
1:3.
Yes.
Bible says, Kiswahili, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote
You see blessing there? Hapa anasema baraka zote za rohoni.
za rohoni.
Hizo sio magari tafadhali. Gari sio ya kiroho. Najua watu wengi wanachomeka magari hapa. Haikai. Ni za rohoni. Tena katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho ndani yake
Alafu huo ulimwengu wa roho ni ndani yake Kristo, in Christ.
Kristo.
So baraka zote za rohoni ziko ndani ya Kristo. Na zimeelezewa hapo chini. Usiweke ya kwako kichwani. Usinyanyue kichwa. Flow with the Bible. Usema nafikiri kila mtu ana baraka kwenye ulimwengu wa roho. Gari lako ambalo hujalipata litakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Hamna magari hapa chini. Soma mstari unaofuata. Nasemaje?
Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye
Umeona, being chosen is a blessing in Christ.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu.
Kwa hiyo baraka ya mwamini ni kufanyika mtakatifu. Ni baraka. Is a blessing. Si ndio eh? To be called what? Holy.
Holy
Alafu hajiita holy tu. Holy and without blame. Blame, nataka nione neno blame. Wasio na hatia mbele zake katika pendo.
mbele zake katika pendo.
Pay attention to the word pendo. Pendo la Mungu naliona wapi? Rudi kwenye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alionyesha pendo katika Kristo, akamtoa mwanawe afe. Kwa nini unakuwa holy without blame in love? Because Christ became unholy and was blamed because of you. So you are not appearing before God as holy without blame because you did something. It's because Christ was dealt as though he was unholy and was supposed to suffer the blame. Kama vile he's a criminal. Sawa? So that's the love of God in display. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata ukisoma mistari iliyofuata pale, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie. Kwa condition ni kuamini pale. Amwaminie asipotee, perish, perish, perish. So in Christ there is no perishing. Take that in as an absolute statement. Perish. I will never perish because I'm in Christ. Sawa? Shall not perish, but have what? Everlasting life. That's the explanation of not perishing. It means because I have everlasting life, there is no perishing in that. Basically, inakuonyesha kwamba hiki kitu kinapita uhai wa mwanadamu. Maana yake hata nikifa siwezi kupotea kwa sababu niko katika Kristo. Iko sawa? Yohana 11:25 yasemaje? Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake a believer ana uhakika wa maisha ya milele sasa na hata baada ya kufa, kwa sababu Mungu hatishiwi na kufa.